Okay. Bwana nazidi bado kuendelea bado na tamthilia yetu kali kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu, moja kati ya tamthilia bora kabisa. Tunazidi kuchanja mbuga tukiendelea katika kuimaliza hii tamthilia yetu ya Baba Yangu Kipofu. Basi ni kuendeleze pale ambapo tukwenda kuanza kwa siku ya leo. Ambapo tunakwenda kuanza kwa siku ya leo ni kwamba mwanadada Nukti anaweza kulalamika, anasema Mungu, nimekukosea nini? Mbona Mungu nateseka, napitia katika changamoto kubwa sana. Mungu, naomba unisaidie hii mimba ambayo ninayo, naomba ikapate kutoka, kwa sababu silijui hata mtu ambaye ameweza kunizagamua, yani mtu ambaye ni dunaye hiki kitendo. Nimepata mimba, naomba Mungu nisaidie. Lakini mara ghafla huyu mtoto wa maajabu anatokea. Baada ya kutokea mtoto wa maajabu anamwambia kwamba hiyo mimba inaweza ikatoka tu, lakini kitu ambacho cha kufanya wewe bado katika moyo wako una visa, yani umewashikilia bado watu unawachukia. Kwa hiyo cha kufanya, nakupa homework au nakupa kazi ambayo unatakiwa kwenda kuifanya. Cha kufanya, wale ambao umekwenda kuwakosea wote ukaenda kuomba msamaha, lakini pia usiweze kumweka mtu kwenye kinyongo chako au usiweze kumweka mtu katika moyo wako. Nenda kaombe msamaha, mwisho wa siku ya mimba itakwenda kutoka. Mwisho wa siku mara ghafla mtoto huyo akapotea, mtoto wa maajabu. Baada ya kupotea tu tunaona sasa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nukti ameenda kumfuata Zujat, kwa sababu tunaona katika episode iliyopita mwanadada huyo ambaye anafahamika kwa jina la Nukti aliweza kumfukuza mwanadada Zujat eti kisa hajaenda kumsalimia toka alipoolewa na Baba Karobo. Kwa hiyo sasa hapa mwanadada Nukti aenda kumwomba msamaha mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zujat. Anasema rafiki yangu, naomba unisamehe sana. Nilikufukuza kwa ubaya, nilikutukana siku ile. Nilikuwa tu na hasira ndugu yangu, naomba unisamehe. Kumbuka naomba msamaha ili katika harakati za kuweza ile mimba iweze kupotea, kwa sababu ni kazi ambayo amepewa na yule mtoto wa maajabu kusema kwamba wale watu ambao uliwakosea unawachukia, nenda kaombe msamaha. Ndio maana hapo tunamuona kabisa mwanadada Nukti anaenda kwa mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Zujat kumwomba msamaha. Baada ya kuomba msamaha, hasa Zujat anasema mbona hiyo tumbo kubwa sana? Limetoka wapi hilo tumbo? Akamwambia mwanangu, rafiki yangu pia, naomba hiyo mimba achana nao kabisa. Naomba tu niombe msamaha tu kwako. Naomba unisamehe kabisa. Na tubu. Sitakurudia tena kukukosea mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nukti, naomba msamaha kwa Zujat. Mara ghafla tu anapoomba tu msamaha, maajabu yakatokea ambayo hata mwenyewe pia nimeshangaa katika kushuti hii tamthilia pendwa kabisa Babangu Kipofu. Alipotuomba msamaha kutoka moyoni, ile mimba ambayo alikuwa nayo ikatoka. Baada ya kutoka tu kila mtu akaanza kushangaa, imekuwaje? Mwanadada Nukti akaanza kufurahi, akasema oh my God, Mungu amenisaidia. Hii tatizo ambalo nilikuwa nalo kwa kipindi kirefu limekwenda kutoka. Namshukuru sana Mungu. Kumbe Mungu anasaidia. Yaani movie inatufundisha mambo mengi sana, kwa sababu watu wengine wanasali lakini bado unakuwa na kinyongo na mtu. Kwa hiyo sasa ukimaliza kutoa vinyongo ambavyo watu umewekea katika moyo wako, basi ndo baraka zinaweza kukushukia. Lakini hapa tumeonyeshwa katika upande wa pili wale watu ambao wanaamini imani zingine, kama hivyo mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nukti anaamini katika imani zile za kishirikina, lakini ameambiwa tu vile vile kama kwa neno la Mungu amesema kwamba usiwe na kinyongo, nenda kawaombe watu msamaha ambao umewakosea, lakini pia ambao una kinyongo nao. Ndio maana tunaona hapa tumepata funzo moja kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ndio maana nasema tamthilia hii inafundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo sasa hapa tunaona mwanadada Nukti ameweza kupona kabisa, hana ujauzito tena, yani hana tumbo, tumbo lote limepotea kabisa. Kwa hiyo ni kitu cha ajabu kabisa ambacho kimekwenda kumtokea mwanadada Nukti. Kipi ambacho kitatokea katika episode inayokuja na kipi ambacho tutakwenda kumaliza nacho katika episode inayokuja, kwa sababu saa hizi tunakwenda katika ukingoni, yani ukingo, yani mwisho kabisa katika tamthilia hii hapa Babangu Kipofu, na tutakuletea tamthilia nyingine kubwa na bonge la tamthilia ambayo itakuwa ni kubwa zaidi kuliko hii tamthilia Babangu Kipofu. Kikubwa zaidi, usiweze kusahau kugusa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kudondosha alama ya comment hapo chini, lakini pia kushare kazi hii ili iweze kuwafikia Watanzania wengi ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina wananiita OTKI, Otiki Classic TZ presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.